Naomba niongee na wanawake wenzangu. Jamani, wanawake wenzangu, sisi wenye ndoa kuna mahali tunafika tunaboa, tunakera. Mwanamke eti unamnunia mme wako, unanuna mwili mzima. Mwanamke kuna sehemu za kununa kwenye mwili wa mwanamke, tena haswa kwa mwanamke ambaye una mume ndani, kuna sehemu za kununa. Nuna kuanzia hapa kwenda juu, huu mwili kushuka huku chini, hauna mahusiano na ugomvi wako wewe na mme wako. Eti oh, mwanaume katoka kuchiti mimi, alafu tena anafika ndani ananiomba, mpe tena. Hamna sehemu nzuri, hamna ka moment kazuri kama mwanaume katoka kuchiti alafu umegundua, alafu amerudi na wewe unamwambia kwamba mume wangu nataka. Waombeni waume zenu, mwambie mume wangu nataka, mume wangu naomba. Hata kama akisema kachoka, mbembeleze, mpe romance, mwambie mume wangu naomba, lia, mlilie, mwambie naomba, kililie. Kile kitu kinataka kililiwe. Yaani hata kama mwanaume amerudi amechoka, ametoka kazini kachoka, yaani hata kama huko anabeba mawe, akifika lilia kile kitu, kililie. Hata kama katoka kuchiti, kililie, mwambie mume wangu naomba, mume wangu naomba, nakupenda, nakumisi ukiwa haupo. Wapeni waume zenu, acheni kuwabania wanaume mpaka wanachanganyikiwa, wanakuwa wehu. Alafu wewe unaikaa ndani, unaweza usijue kama mume wako kashakuwa mwehu. Anakuja ndani anakubembeleza we kama anaomba kazi, unamnyima. Anaamua tu sasa, alikuwa anataka akae na wewe ndani asitoke siku hiyo leo, ngoja nikitoka zangu kazini leo naenda kukaa na mama watoto stoki. Anafika ndani tena mama nanilia sijui mpe mme wako atulie huko nyumbani. Umemnyima, katoka nje kazunguka zunguka huko, kakutana na mdada, kaguswa tu dada imo, kaenda kapewa. Unakutana na message, asante baby, nashukuru. Baba naye asante, na mimi nashukuru kwa kuniokoa. Eti unawaka kaokolewa, ndio kama wewe dada umemnyima, ulikuwa unataka aende na umeona kabisa message anasema asante kwa kuniokoa, kaokolewa, ndio alikuwa anafariki mbaba wa watu. Wapeni wa baba wenu ndani, wapeni hata kutwa mara 7 ukipata muda mpe.